Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa kivita huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba maofisa wa Lebanon wamesema shambulizi la Israeli katika mji wa Aitou mkoa wa Zgharta kaskazini mwa Lebanon limesababisha mauaji ya watu 9 na mtu mmoja kujeruhiwa huku shughuli za uokoaji zikiendelea. Shirika la Msalaba Mwekundu la Lebanon pia limetoa taarifa likisema watu 18 wameuawa na 4 wamejeruhiwa. Hii itakuwa ni mara ya kwanza Israeli kulenga eneo lenye Wakristo wengi katika kipindi cha mwaka wa mapigano tangu mashambulizi ya Hamas tarehe 7 Oktoba mwaka jana. Israeli bado haijatoa maoni yoyote kuhusu shambulio lililoripotiwa. Wakati hayo yakichomoza, saa chache zilizopita jeshi la Israeli limesema kuwa lilidungua ndege mbili zisizo na rubani zilizokuwa zikielekea Israeli kutoka Syria. Ndege hizo zisizo na rubani zilinaswa na IDF kabla ya kuingia katika eneo la Israeli, jeshi lilisema kulingana na BBC. Wakati huo huo, katika mfululizo wa tahadhari, vyombo vya habari vya serikali ya Lebanon vinasema kuwa Israeli imefanya mashambulizi ya anga katika maeneo kadhaa kusini mwa nchi hiyo. Miji ya Karayeb, Tire na Nimarihei yote ilikumbwa na mashambulizi siku ya Jumatatu, shirika la habari la kitaifa NNA limeripoti. Jeshi la Israeli halijatoa maelezo zaidi, lakini awali lilisema linaendelea na operesheni dhidi ya miundombinu ya kigaidi kusini mwa Lebanon. Asubuhi ya Jumatatu hii, IDF iliamuru watu katika vijiji 25 kusini mwa Lebanon kuhama. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.